Kwanza ni kuonyesha ukuu wa Mungu na uwezo wake, kwamba Mungu ni mkuu kweli kweli na anaweza, na kanisa hili Mungu analitumia.
Amen. Asante. Asante. Piga Yesu makofi.
Kwa sababu bahati nzuri nimesha meza, anasema msaada au ukombozi wa Mungu na ufahamu, ijapokuwa baadaye tena nikalazimika kwa ukombozi huo huo kuambiwa rudi msikitini, lakini kwa sasa imenilazimika kwamba lazima nirudi wapi?
Sawa.
Kanisani.
Sawa.
Kupitia kanisa hili ndipo nimetambua tena sauti hiyo, ijapokuwa ilishapotea, ndipo nimeitambua tena kwamba sasa nahitajika.
Umetambua sauti.
Maisha yangu Mungu ameyalenga yakiwa kanisani, sio ikiwa sehemu nyingine.
Amen. Amen.
Baada ya kufika hapa mara ya kwanza
Na unatokea wapi?
kutoka kwa
Wewe unatokea wapi?
hapa, natokea Kiluvya, natoka mbali sana, Kiluvya Gogoni.
Kiluvya. Sawa, sawa. Sawa.
Tuko ofisi moja na mwalimu hapa. Kuna jambo limetokea kwangu likanikuta, Mungu amelileta kwa sababu.
Jamani kuna watu wanatoka mbali sana. Sawa.
Hapo dadangu akanambia hapana Kamugisha, nenda kanisani kwetu. Onana na mchungaji.
Akakwambia twende kanisani kwetu. Yuko wapi alikwambia twende kanisani kwetu?
Mwalimu, naomba usimame huko.
Ah, Bwana Maria, Sabina Maria, mpe Yesu makofi. Akwambia twende kanisani kwetu. Ako kaneno kwa kadogo.
Alipoona nimekuwa mzito akamshirikisha mwalimu mwenzetu mwingine, Mwalimu Mwailakale.
Mwailakale.
Mwailakale naye akanipigia akasema tukutane tuzungumze. Tukazungumza.
Sawa.
Akaniambia twende kanisani. Ndio akanipa direction mpaka hapa.
Sawa. Sawa.
Sasa baada ya kufika hapa nikutana na wewe na ukanipa maelekezo na ukaniombea. Kuna mambo mengi yameanza kubadilika kwenye maisha yangu.
Piga makofi.
Lakini kuu ambalo limenifikisha hapa leo, juzi Ijumaa mimi nilikuja hapa.
Sawa.
Hapo nyuma nilipatwa na tatizo la macho. Haya macho ni ya kurogwa. Yaani kuna mtu ananifanyia ubaya.
Aya, tuache na huko.
Amefanya kitu kikanikuta kikanisumbua.
Tuache nayo, umeshapigwa tayari.
Wakaja wengine wakajitahidi kufanya lakini imeshindikana. Lakini ikabidi nije hapa kumueleza mchungaji. Akaniombea hapa. Na miongoni mwa hayo mimi amenipa kukata tamaa. Akasema wenye kukata tamaa tokeni mbele niwaombee. Tukatoka hapa akatuombea. Kuna neno alitamka. Neno hilo limekwenda kutokea kwangu.
Sawa. Piga Yesu makofi.
Akasema kwamba napokuombea naona anayekuvizia lakini ataondoka. Na akatamka kwamba usione unakwenda labda ukaharisha, ukapatwa, unafukuza uchawi wote au ubaya ulikuwepo mwilini mwako na utajikuta uko salama. Mimi siku ya jana tangu asubuhi naharisha mpaka jioni saa 12. Kila nachoweka kinafanyaje? Kinatoka, kinatoka. Lakini chakula nilichokila kuanzia saa 1 za usiku mpaka sasa hivi kimekaa na niko vizuri sana. Sina ugonjwa wowote. Kwa ajili ya
Uchawi umesafishwa kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye ngozi. Piga makofi na wige.
Kwa sababu hiyo imebidi nije kutoa ushuhuda huu na kumwaibisha shetani.
Kwa sasa unasikia mwili mwepesi.
Naomba Mungu azidi kunijalia, niko mwepesi sana na wala sina shida yoyote. Naomba kanisa hili Lango la Uzima, Mungu azidi kulitia nguvu, azidi kukuinua mchungaji, muendelee kutuponya sisi na kutupa uongozi ulio bora.
Ndio. Amen. Amen.
Nashukuru sana.
Amen. Amen. Bariki.